Yes bwana, leo nazungumza na Mchome Mapovu. Kaa nasi hapa uweze kupata madini kutoka kwake. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Yes, niko na tajiri hapa Mchome Mapovu, mzee wa makazi bora kabisa. Niko naye hapa tunazungumza vitu vingi sana, vitu mobu vya kimichezo, upande wa klabu yake Simba Sports, lakini pia tatani zake, hatima ya kwenda hatua ya robo fainali kwake Mchome anaiona vipi? Mzee baba, shwari?
Bana, mimi niko vizuri. Umezungumzia
Tajiri.
hatua ya Simba kwenda wapi? Simba tushatolewa.
Yanga. Zungumzia vitu vingine.
Yanga kwenda robo finali bana, mpaka sasa hivi ni 80% kwa 20. 80% anaenda, 20% anabaki. Yaani watu wanakuja sio Yanga anasubiria msaada wa Ahli, Yanga hawezi kufuzu hadi Ahli amuone huruma, kalienda kakarudi. Kila mmoja atimize majukumu yake. Yaani Yanga kama Ahli angetaka Yanga avuke kwa huruma, Ahli angekubali Zanzibar kufungwa, si ndio? Kama Ahli Zanzibar alipambana, ina maana Ahli hamuonee huruma yoyote. Ahli atatimiza majukumu yake kama klabu namba 1 barani Afrika. Ahli kama akifungwa ni ubovu wake, ila Ahli hamsaidii Yanga kwa chochote, atacheza. Ila by qualities, Ahli ana quality ya kumfunga FAR Rabat hata goli 5 akitaka. Qualities. Twazungumzia qualities ya wachezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi, management. Anamzidi FAR Rabat hadi dhambi. Ampeleke Alexandria, ampeleke Cairo, ampeleke kiwanja chochote. Kwanza wale licha hata Yanga kuhitaji sijui labda sijui nini nini nini, Ahli na FAR Rabat hawaelewani. Yaani Morocco na Misri wana bifu in nature. Umeelewa? Kwa sababu sio kabisa makao makuu yamehamishiwa Morocco. Kwa hiyo nadhani Ahli hawajafurahi kwa sababu wenzetu kule inapokuja swala la mechi ya kimataifa ni mechi ya swala la kitaifa. Yaani taifa zima la Misri linaisupport Ahli kwa sasa. Kwa hiyo usidhani kwamba eti kuna taifa litakubali lizalilike eti kisa tu kumkomesha Yanga asivuke, haiwezekani. Kwa hiyo Yanga anachotakiwa kukifanya, Yanga ni kujiandaa kushinda mechi yake Kwa goli nyingi.
Kwa goli nyingi.
Hata goli moja Yanga anaenda, kwa sababu yule FAR Rabat akifungwa goli moja na Ahli anabaki na mtaji wa goli moja, ambao Yanga mpaka sasa hivi hana negative. Yanga ana alama 0 kwenye magoli. Umeelewa? Kwa Yanga pale akishinda moja na mtaji wa goli moja. FAR Rabat akifungwa moja wanabaki wamelingana na Yanga. Kwa Yanga inabidi ashinde goli mbili ili kwa uhakika wa kufuzu moja kwa moja.
Kalkuleta Yanga kumbe iko vizuri na inawaka
Yanga iko vizuri. Kwa Yanga anatakiwa kufanya, kwa sababu JS Kabylie ashatoka, ni kumalizana na JS Kabylie kwenye uwanja ni pale Amani Complex, Yanga aende zake robo finali. Matokeo ya FAR Rabat na Ahli Yanga hayamsumbui.
Kwa hiyo Mchome, Yanga unaipa 80%, asilimia kubwa sana.
Nampa Yanga 80% ya kufuzu. Na niwaambie tu wale wote ambao wanajaribu kumwombea Yanga, waache ushamba wa kumwombea Yanga mabalaa. Sio kwa sababu wewe mtoto wako chizi, basi ukimwona mtoto wa mwenzio ana akili, basi unatamani na mtoto wa mwenzio awe chizi, unamtafutia waganga wakamloge. Tafuta tiba kwanza mtoto wako chizi. Na maanisha nini? Sio kwa sababu Simba tumetolewa kwa sababu timu yetu ni mbovu, basi unatamani na Yanga nawe mbovu kama Simba. Haiwezekani. Yanga bado still atakuwa ni bora kuliko Simba hata kama atatolewa. Lakini swala la kutolewa kwa maombi ya wanasimba hayapo. Mimi Mchome Mapovu ni mwakilishi wa wanasimba wenye akili na ninaiombea Young Africans ifuzu, itupate hata mwakilishi mmoja kwenye taifa ni fedheha. Kwa sababu AFCON tunakuja kuiandaa sisi. Sasa unakuja na timu dhaifu afu taifa linaandaa AFCON. Lazima tuungane tuisupport Yanga kivyo vyote. Unajua Tanzania tumekuwa tuna tabia, tunawapokea Waarabu kwa upendo, kwa furaha na nini, tunawaimbia hadi na nyimbo. Si timu zetu zikienda kule wanakutana na heka heka. Wale inabidi huko wakutane na jalamba, jalamba, jalamba kweli. Wakose utulivu.
Unajua kuna mechi ambayo Yanga aliendaga kucheza sijui kwa fainali ile ya shirikisho, watu walikuwa wanapiga mafataki kwenye hoteli ya Yanga kuwanyima wachezaji wa Yanga utulivu. Umeelewa? Lakini cha ajabu wale wakija huku Tanzania tunawapokea na mataji tunawavisha na nyimbo za pambio tunawaimbia.
Jambo.
Jambo bana. Nini tena? Kaza, yani inabidi pale upishane naye umpe hata mkono. Yaani akienda hotelini mwenyewe anawaza
Lakini ni moja kati ya kivutio cha utalii.
Bwana nisikilize, utalii kwani kabla ya wao hawajaja utalii ulikuwa hamna.
Wapende kuja Zanzibar.
Watakuja lakini tupunguze ukarimu. Ili swala la kitaifa hili inabidi tuungane, timu ishinde iende huko. Kwa sababu wale hizi vilabu vyetu vikienda kule vinakutana na jalamba sola masiala, mara ya poto utakalishwa hata masaa matatu, mara mizigo inapotea, watu waanze kutafuta mabegi, yani heka heka ni nyingi.
Waarabu sasa wazijua mpaka nyimbo zetu.
Sasa hivi Waarabu wanajua hadi kona. Hapa nikiingilia hapa natokea Nungwi. Aje sasa hapa nikipanda boti naenda kutokea Pemba. Huku kuna mali, huku kuna nini? Ah, mambo gani? Kiukweli inabidi wako huru, inabidi tuungane tumsupport da Young Africans.
Mchome, kwa unavyoona Young Africans inatengeneza nafasi nyingi sana, lakini haipati magoli. Mpaka sasa tunaona kuna ile table inatembea kati ya timu ambazo zina pointi lakini magoli machache zaidi. Young Africans ipo na goli 2 ikiwa na pointi 5.
Yaani mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Kitendo cha Yanga kutengeneza nafasi, kwanza niwapongeze. Sio jambo dogo. Yanga kutengeneza nafasi ni jambo lingine, kutumia nafasi jambo lingine. Kwanza timu iwe ina uwezo wa kutengeneza nafasi. Mwanangu, magoli yanatokana na nafasi. Umeelewa? Simba Sports Club chama langu, timu haina uwezo wa kutengeneza nafasi, tunapata magoli. Kwa hiyo nafasi kwanza, alafu magoli baadaye. Nafasi ndio zinazaa magoli. Ni marekebisho madogo madogo ya kiufundi ambao ndio Yanga mpaka kesho wanapambana nayo, wayatatulie kwamba zile nafasi zinazopatikana basi iwe goli. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo, nadhani watalifanyia kazi benchi la ufundi chini ya Pedro Salves Gonçalves.
Salves.
Baba ni hatari, hadi umeshiba. Atalifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Nadhani mechi ya Zanzibar wananchi watafurahi.
Lakini kinachoonekana sasa hivi kuna uwezo baadhi ya wachezaji kama umeshuka, wanavyodai wenye mashabiki. Wanasema Pacome kwisha habari yake, lakini pia usajili wa Depu hauonekani kama ni usajili bora.
Unajua, wewe nikwambie kitu kimoja. Game approach inaweza kumfanya mchezaji aonekane vipi. Wale ni maoni. Depu hajafunga klabu bingwa, si ndio? Lakini NBC ni mfungaji namba 3. Unajua wa kwanza sio ana goli 5 sio 7, ukitafuta yani wale wafungaji wenye magoli mengi Depu yupo na ana mechi 2. Hajapata tu nafasi ya kufunga. Zile nafasi zinazotengenezwa ambazo Yanga anakosa hazijamkuta Depu. Zikimkuta Depu goli. Kwa hiyo wanaomkosoa Depu wanywe maji tu. Depu anakuja, wamuone Zanzibar, wamsubiri Zanzibar. Depu anakuja kufanya balaa lingine ile mechi ile.
Atafanya alichokifanya Gwede. Gwede aliipeleka Yanga, aliingia dirisha dogo kasikosei, akaipeleka Yanga robo finali.
Mimi I believe katika kiwango cha Depu mimi sina mashaka. Inakuwa tu ni game approach, labda zakamua mwalimu bana, sikiliza hii mechi tunakaa nyuma. Mechi ukiamua kukaa nyuma forward hawezi kuonekana, ataonekana beki. Mechi ukiamua kushambulia hawezi kuonekana beki, ataonekana forward. Kwa hiyo mwalimu atakavyoingia na game approach Zanzibar ndio itamfanya nani Depu aonekana wasionekane.
Kuna mchambuzi nilimsikia Mchome anasemaje?
Sio shabiki wa Simba mchambuzi.
Ni mchambuzi, sio shabiki wa Simba.
Sio shabiki. Ni nani?
Alikuwa anasema
Nani? Mtaje kama nijue ni shabiki sio.
sipendi kutaja watu sana.
Wewe mtaje huyo mchambuzi, mimi nimekupa ya time. Mimi na mwanasheria.
Justin Kesi alikuwa anazungumzia, anasema kwamba
Yule mchambuzi. Yule mchambuzi Justin Kesi.
kuna wachezaji watatu wa Young Africans kama kocha ataka matokeo lazima waanze. Prince Mpumelelo Dube, awepo Mudathir Yahya. Yaani wawili lazima waanze, sio watatu wote. Yaani hao lazima wawili waanze. Prince Mpumelelo Dube, Mudathir Yahya, lakini pia alimtaja Duke Abuya.
Yaani unajua kwa approach ya kikosi cha Yanga kuwachezesha wachezaji hao wote kwenye nafasi kwa wakati mmoja ni ngumu. Kwa sababu Yanga anaanza na double pivot. Anaanza na namba 6 wawili, Maxi Mpia Nzengeli na Damara Kamara. Alafu juu pale anasimama Duke Abuya kama namba 8. Mudathiri Yahaya ni sabu ya Damaro Kamara, aidha ni sabu ya Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo ina depend na mwalimu atakavyoamua. Mudathiri ametoka kwenye majeraha, anahitaji game zone time aweze kurudisha mwili wake kuwa fresh. Kama Mudathiri akiwa fiti ataanza. Anachokiona mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi ni tofauti na anachokiona Justin Kessy kwenye mechi. Kwa hiyo wamwache mwalimu afanye kazi yake, wapunguze mtaalamu. We ni mchambuzi, so wewe sio kocha. Wamwache mwalimu afanye kazi yake, wapunguze ushauri. Mwalimu akiona kwamba hii game approach yangu inaendana na Mudathiri Yahya, basi kati ya Maxi Mpia Nzengeli au Damaro Kamara, moja taanza nje.
Zanzibar kunaendeka lakini.
Zanzibar naenda, taanza Valentine Hyatt Regency pale. Unajua kuna
Matawi sana siku hizi unaenda Hyatt Regency.
Regency, kuna show ya mwanangu mmoja Chris Rwanda. Ile ni show ambayo inahitaji kwanza udrip uwe na hela upendeze, ni show fulani ya kishua. Kwa hiyo kwanza nitumie fursa hii kutoa ofa kwa mwanadada yeyote anajiamini ni mzuri, ana uhadhi ya kwenda kwenye show Hyatt Regency, anicheki, ni nafasi moja kwa ajili yake. Mimi ninazo dabo, lakini mimi niko single. Kwa dada yoyote anayejiamini ana hadhi ya kutoka na Mchome Mapovu Hyatt Regency.
Unatangaza kwenye media uko single.
Niko single. Dada yoyote mwenye hadhi ya kuingia pale Hyatt Regency, lakini awe mweupe, sharti la kwanza. Mimi siwezi kutoka na dada mweusi kwenda Hyatt Regency, haiwezekani.
Ubaguzi sasa.
Awe mweupe, awe anavaa, awe anaweza kutembelea high heels, awe anaweza kutembelea red carpet, awe anapostika. Ndugu yangu, ukitimiza hivyo vigezo vitatu, uwe unaweza kutembelea high heels, uwe una mweupe, umeelewa, na uwe unapostika, mara kupostiki. Mimi na ofa, nafasi yako ninayo mimi. Utaingia na Mchome Mapovu pale, utakuwa Miss Valentine wa Mchome Hyatt Regency pale, unaenda unapoa. Baada ya pale tunageuka wote tunaingia Zanzibar kumwangalia Yanga akifuzu robo finali.
Tumezungumza vitu vingi sana na Mchome Mapovu. Point ya msingi, tuachie tu comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Ebana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana unapofika mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kupata huduma bora, huduma safi kama accommodation, chakula kizuri, wana African food na international food. Brand Hotel pia nakukaribisha sana siku hii ya leo kwa wewe ambao unahitaji ukumbi kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya vikao, wanavyo pale, wana kumbi mbalimbali kwa ajili yako siku ya leo. Pia kama una sherehe yako, wana mandhari nzuri sana ya kupiga picha pale, wana swimming pool kubwa kabisa, utaenjoy na marafiki, ndugu, jamaa. Kama una party yako, basi karibia pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao kwa ajili ya kujionea mambo mengi mazuri kupitia @brandi_hotel. Wanapatikana Kisasa, mkoa wa Dodoma, unaitwa mtaa nyumba 300. Mtaa ambao unapatikana Brand Hotel ni nyumba 300. Karibu sana.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.